Ongezeko la biashara la bidhaa za Trump katika mkutano wa RNC. Tangu kongamano la kitaifa la Republican lianze mjini Milwaukee, jiji hili limeshuhudia ongezeko kubwa la kiuchumi hasa kupitia uuzaji wa bidhaa za Trump. Mfanyabiashara wa kampuni ya 365 Antoine William amekuwa akiuza bidhaa zenye nembo ya Trump kwa miaka mingi, na kila sehemu chama cha Republican kinapofanya kampeni, yeye huwa hapo kuuza bidhaa zake.
Our guy, he survived the attack, and people are out here, they're happy.
Mtu wetu alinusurika katika shambulio hilo na watu hapa nje wana furaha.
You can tell people are happy. They're out here just buying up the merch as much as they can.
Unaweza kuona watu wanafurahi, wako nje wakinunua bidhaa kadri wawezavyo, na bidhaa inayouzwa zaidi ni zile zimeandikwa nitampigia kura aliyehukumiwa.
Voting for the convicted felon. The convicted felon shirts.
Hizo ndizo bidhaa kuu zinazouzwa hivi sasa nadhani.
Those are the biggest selling items right now.
Wachuuzi wa mitaani na maduka ya ndani wamekuwa na shughuli nyingi kutokana na mmiminiko wa wajumbe, wafuasi na hata waandishi wa vyombo vya habari. Barabara zilizo karibu na kituo cha mkusanyiko kimebadilika na kuwa soko zuri lililopambwa kwa rangi nyekundu, nyeupe na hata samawati. Mabanda yakiwa na kofia za Make America Great Again, t-shirt za Trump, bendera na hata kumbukumbu za toleo pungufu kama vile viatu na sarafu zenye picha ya Trump.
I think people are buying the merchandise because they would like to make a statement.
Nadhani watu wananunua bidhaa kwa sababu wangependa kutuma ujumbe wa kumuunga mkono sana Trump. Na moja ya mambo yanayovutia kwake ni msimamo wake, maadili yake, imani yake kuu. Na yeye ni mtu ambaye nadhani atafanya kazi kwa ajili ya watu.
He is somebody that I think will work for the people.
Ukuaji huu haukomei tu kwa bidhaa za Trump. Gregory Woodman na mwenzake wanauza vitabu ambavyo vina mkusanyiko wa maneno ya Trump yaliyochapishwa kwenye mtandao wa X au aliwahi kusema. Gregory alichukua fursa hii na kuandaa vitabu ambavyo vimepokelewa vizuri na wafuasi wa Trump.
Caps works. We have Loathings, where he talks about things.
Tuna mambo mengi ambayo anazungumzia, mambo anayo yanadharau. Kuna maandishi na maneno makubwa. Tuna misemo kuhusu asili ya Kimarekani ambao hutumia ili kutengeneza mashairi mazuri. Tunauza kwa dola 45. Kuna utepe wa dhahabu ukiwa ungependa kuweka alama. Tunapenda mnunue. Tunakaribia kumaliza vitabu, kwa hivyo jipatie yako haraka iwezekanavyo.
Ukuaji wa biashara unatarajiwa kuendelea huku wafuasi wengi zaidi wakiwasili na matukio ya hali ya juu ya mkutano huu yakivutia umati mkubwa zaidi.
My neighbor said, I need.
Jirani yangu alisema ninahitaji kifaa chenye pini, kwa hivyo ni bora ile iliyo na picha, picha kubwa yenye maandishi hana hatia. Hivyo ndivyo, hiyo ni nzuri kuwa hana hatia, kwa sababu huko Florida tunakoishi walitupilia mbali mashtaka hayo yote.
Kwa mji wa Milwaukee, mkutano huu sio tu tukio la kisiasa, lakini fursa muhimu ya kiuchumi ambayo inaonyesha uwezo wa jiji kuandaa hafla kubwa za kitaifa kwa mafanikio. RNC haijawasha tu ari ya kisiasa, lakini pia imeibua maisha mapya katika biashara za ndani za Milwaukee, kuonyesha athari kubwa ya kiuchumi ambayo matukio kama haya yanaweza kuwa nayo kwa jamii. Hubbah Abdi, VOA, mji wa Milwaukee katika jimbo la Wisconsin.